Welcome back kwenye Mtoto Lumuchele Comedian Show. Sasa siku tunaingia kwa story hivi sasa, mimi nilikataa hoteli juu si ati chakula ni mbaya. Sasa wakati mmoja nikiwa nimetoka kwa Kakamega na nimejitunga tu poa vizuri. Sasa tukaingianga kwa hoteli moja pale nini pale Tao. Ati kwa vile mtoto Lumuchele umetoka ushako na njaa imekuu. Tunajuanga tu wanaume sisi tunapendanga kukula. Nikasema mimi ikifika mahali pa chakula mimi siwezi kataa. Hasa wakati tuliingia kwa hoteli tulikutana na shosho mwingine hapo hivo. Sasa huyo shosho alikuwa hapo amekaa tu hapo hivyo anakula tu kivyake tu. Alafu mimi kama mtoto Lumuchele nikasema wacha nijisaidie kidogo. Mwenzangu kaa hapa hivi ningoje waitishe chakula mimi nakuja. Sasa wakati tulikuja, wakati mimi nilirudi, akapata mwenzangu ameshakunywa kitambo chai. Sasa venye alikunywa kitambo chai ameniwekea yangu hapo hivyo. Venye tulikuwa tunakunywa hiyo chai, mimi nilipata wameleta hapo hivyo chai na tissue. Na mimi sikuwa najua hiyo tissue ni ya nini. Mimi niliamua tu kukunywa chai juu chai sisi tumezoea huko ushago huwanga tunakunywa tu chai tu bure tu bila tissue. Kumbe ati hiyo tissue haikuwa tissue, ati ni serviette ya kupangusa mdomo. Na mimi sikuwa nimejua. Sasa mimi nilikuwa nakunywa chai, naona shosho ameniangalia. Nakunywa chai, naona shosho ameniangalia. Na ule mtu mwenye tumekuja naye ako kwa simu. Sasa mimi nashindwa shida ni nini? Kutazama tazama vizuri naona shosho ameniangalia. Shida ni. Sasa mimi nikaona huyu shosho maybe ako na madharau ndio kwa maana ananiangalia. Sasa pia mimi tukaanza kuangalia, tuangaliana na yeye. Ananiangalia pia mimi namwangalia, ananiangalia pia mimi namwangalia. Ananiangalia na roho mbaya kabisa, nini ameweka tu sijui nini kwa mdomo. Eh, mimi nashindwa na huyu shosho nini mbaya naye? Oh, mi ndio mimi nikakumbuka, oh, kumbe mimi kuna nini vile nimejipaka mdomo, nimekula vibaya, nimejipaka vitu kwa mdomo, kumbe mdomo yangu ilikuwa mbaya. Ile tishu yenye ilikuwa imeweka hapo hivyo, kumbe haikuwa tishu, ilikuwa serviette, na mimi ni mshamba, sikuwa najua mambo kama hiyo. Sasa huyo shosho alikuwa anajaribu kunichanua na mimi sikuwa najua kitu kama hiyo. Sasa huyo shosho alikuwa anajisikia vibaya na huyu mtu wa ushago amemleta wapi? Sasa shida ni maziwa ya huku hivyo wanashaka na ya huko ushago hatushaki maziwa. Sasa hapo ndio shida. Unapata mpaka wanakaranga mpaka mihogo nini mitoo nini.